Wakati ambapo kitu inakupendeza unaiunga mkono, kama haiko kwako unaipinga. Leo hii wale ambao watu wao walikuwa wanakufa Kibra, wanakufa Nyalenda, Kondele, leo hii wanafurahia majenzi wakipotea. Akili iko wapi? Hii nchi ni nchi ya wajinga, wapumbavu. We are stupid. This is a country of stupid people. We don't stand for the right thing. Kitu kibaya ni kibaya, awe adui wangu ametendewa unyama ni kibaya, iwe rafiki yangu ametendewa ubaya ni mbaya. Lakini sisi ni watu wa aina gani? Leo hii kama sikubaliani na maoni yako hapo mahali umeketi, unaomba hata hiyo gari ya polisi fika hapa inishike nipotee na mimi, utapiga makofi nikienda. Mpumbavu wewe!
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi pia nipewe muda jinsi umepeana kwa wengine. Jambo la kwanza, wabunge wenzangu na Wakenya wenzangu, tuko na shida sisi. Hivi venye mmesimama hapa, nyinyi ndio mko na shida na nyinyi ndio shida ya hii nchi. You are the problem. Shida yenu ni hivi, wewe huna kitu hapo mahali umeketi, haujui utaregesha mtoto shuleni vipi Mande. Wengine hapa wajalipa hata rent mahali wanakaa, wengine pia hata wameshindwa kulipa hiyo rent, wanalala nje. Si kupenda kwao. Tunapoletewa mtu ambaye ako na maono, mtu ambaye amejaribiwa, tunaleta ukabila na vyema. Wewe umeishi katika hiyo chama chako hiyo miaka yote, imekusaidia na nini? Umepiga kura kwa kabila lako, hiyo imekusaidia na nini? Imekusaidia na nini? My friends, Matiang'i amejaribiwa. In the Ministry of Education, Matiang'i alijaribiwa, kazi yake ilionekana. I do say I don't care whether he'll be the president or not. Si Raila amekuwa akishinda na hajakalia kiti, lakini watu wamekuwa wakimpigia. Wale ambao wako na maono na hii nchi yenye wanataka nchi ibadilike, wewe pigia mtu ambaye yuko sawa kura. Chenye itafanyika hapo baadaye usijali. Matiang'i alipoenda kwa security internal, alifanya kazi nzuri, alifanya kazi nzuri, lazima tuseme ukweli. Unajua leo hii wale watu ambao wanasema kwamba Matiang'i aliua watu 100 akaweka River Yala, Matiang'i alifanya nini wakaweka? I want to ask you a question wewe leo hii 2017 baada ya election, wakati watu walipouliwa pale Kondele, kuna mtu leo hii mnamsupport alijitokeza kwa Al Jazeera akawaita nyinyi criminals. Alijitokeza akawaita criminals. Nobody has questioned about that. I hate what we call selective amnesia. Wakati ambapo kitu inakupendeza unaiunga mkono, kama haiko kwako unaipinga. Leo hii wale ambao watu wao walikuwa wanakufa Kibra, wanakufa Nyalenda, Kondele, leo hii wanafurahia majenzi wakipotea. Akili iko wapi? Hii nchi ni nchi ya wajinga, wapumbavu. We are stupid. This is a country of stupid people. We don't stand for the right thing. Kitu kibaya ni kibaya, awe adui wangu ametendewa unyama ni kibaya, iwe rafiki yangu ametendewa ubaya ni mbaya. Lakini sisi ni watu wa aina gani? Leo hii kama sikubaliani na maoni yako hapo mahali umeketi, unaomba hata hiyo gari ya polisi fika hapa inishike nipotee na mimi, utapiga makofi nikienda. Mpumbavu wewe! An injustice to an individual is an injustice to all. Hiyo ilienda wapi kwa akili zenu nyinyi? Mimi namalizia na kusema mpaka tuwe watu wazima kwa akili zetu ndio hii nchi itabadilika. Lakini kama we ni mtu mzima uko na madevu na mvi kwa kichwa na akili yako ni ya kitoto, unaenda kupiga kura sababu ya chama, unaenda kupiga kura sababu ya kabila lako. After that, wale ambao unafikiri kwamba huu ni wa kabila langu, sasa hizi wamesalimiana, umebaki wapi? Wewe umebaki wapi? Mwingine alisema kwamba mimi niongee na Ruto mimi. Leo ndiye waziri katika hiyo serikali. Wewe unamfuata kwa
Order.
Nimeongea kwa dakika 3 tu. Dakika 3 tu.
Given 5 minutes. Now your time is over.
Mheshimiwa Spika.
Give you another 30 seconds. Your time is over.
Mheshimiwa Spika.
Order! Order!
Mheshimiwa Spika, the reason why I am a pastor is that I do tell you guys I want to go and inherit the everlasting life, and I'm here to speak the truth. Naongea ukweli. Ikikuchoma, ikweli ikikuchoma uchukue microphone amu repent.
You, Pastor, your time is over. Makato,
Namalizia bwana. I'm finalizing.
Mr. Speaker, kitu cha kwanza ni heshima kuu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi kama hii. Siongei mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani? Miaka ambayo tumekaa katika ili mbunge, nimeshatambua nikajua kana kwamba kuna waheshimiwa katika hii madhabahu pasipokuwa na Kalonzo ndani hana matidi yoyote ya kuongea. Ndipo huwa nasema hivi, mahali hapa huwa ni kuelimishana, si kwamba uwe tu unajua ajenda moja tu ndio unajua.
Order!
Kama hakuna ajenda ambayo inakulenga,
Makato, hold on. Mheshimiwa, what is it? Unasemaje?
Unajua madhabahu Hajui.
Order, Makato. Order. Order. Madhabahu hajatukana mtu na hajaongea mahali pabaya.
Kile Yes.
Hajatuambia tuko kwa mzimu. Ametuambia tuko kwa madhabahu. Madhabahu ni mahali pa amani, mahali pa sawa.
Mr. Speaker, itabidi uniongezee dakika. Ni kwa sababu gani? Unaposikia debe likilia kunalo sababu. Kuna kitu nasema, nimesikiza waheshimiwa ambao wengine wametangulia wakichangia katika uongozi huu wa taifa hili la Kenya. Eti wengine sijui, unajua kuna vitu ambavyo huwa wanasema. Kuna watu waheshimiwa wamepungukiwa na kutojua. Ni kwa sababu gani? Unaposimama hapa unatuambia kana kwamba Matiang'i eti hawezi akawa rais wa nchi hii. Weka watu wawili, William Samoei Ruto na Matiang'i hapa wakiwa wawili katika taifa la Kenya, vile wananchi wako saa hii, uongozi wa taifa uko vacant. Kwa sababu gani? Nimemwangalia Ruto akiwa Kisii juzi, aliyeangalia na akaona, aliona wananchi wa Kisii kuna wimbo walikuwa wanaimba, sitaki kusema, yeye anaujua. Kuna kitu natahadharisha waheshimiwa kutoka Nyanza, lakini bado kuna mheshimiwa juzi alikuwa hapa na akasema kitu, lakini kuna wengine kujua ni ngumu kwao waelewe. Wanafaa ni waregeshe, waende chini, wachunguze na waangalie ni kwa nini ziara zote za Ruto anakimbia kimbianga Nyanza. Kwa nini? Hapo ndipo Ruto ameona watu wa kudanganya. Hapo ndipo mahali Ruto ameshajua akaelewa hawa ndio watu hawajui. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama wamepewa ministry 4 na Uhuru Muigai Kenyatta akapeana more than 10 na hawajawahi sema, hawajaiongea, wameridhika. Hiyo ni kumaanisha kana kwamba Ruto katika sure bet anajua 2027 ako na watu wake, anajua atawadanganya, bado watatengewa, watatengewa, watatengewa. Lakini wale wa Kenya ambao wameelewa na siasa za huyu jamaa, mahali popote aendapo, kama leo kwa mazishi Embu, kuna seneta amejaribu kuleta hotuba ya rais, akaambiwa hiyo weka kando, mpatie aliyefiliwa, hatuitaki. Ni watu ambao katika taifa hili la Kenya wananchi wale Ruto aliwatumia maasila wameanza kuelewa. Ninaomba na ninasihi watu wa Nyanza, tokeni katika minyororo ya Ruto, fungukeni macho kama wale wa Kenya wengine, na tutakomboa nchi hili. Lakini The moment mnakaa katika ule utumwa, Ruto bado atawadharau na atawatumia vile anataka yeye mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna mahali na hakuna kabila ambalo Ruto ana.
Summarize, Mheshimiwa Makato, your time is over.
Kwani wewe sijapoteza muda wangu?
Nimekuwa more than 12 minutes.
Thank you. Thank you.
Summarize.
Thank you. Kile ambacho ningesi ni kitu kimoja.
Lakini unatetea Kalonzo, sina shida na hilo. Summarize.
Steve, no, angalia Steve. Matiang'i ni kiongozi wa taifa hili ambalo amejaribiwa. Ni mtu ambaye tumekaa naye akiwa ministry, tukaona ni mtu wa kudeliver. Lakini Ruto tumekaa naye miaka mingapi? Na mpaka hata leo hii Mr. President bado anatenga. Na hatujui ni lini atakosa kutenga. Wananchi wanangojea na wana expect kutoka kwake aache kutenga, afanye, tuone amefanya. Asanteni.
Thank you.